Naam, hali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa Ayoma Media na Ayoma TV kunako YouTube pamoja na Instagram. Langu jina ni Nixon Bon. Yes, na ikiwa ni Jumamosi adhimu kabisa ambapo tunaenda kupitia kurasa tofauti tofauti za magazeti kuweza kujua ni kipi kimejiri kwenye magazeti hususan yanayohusu michezo. Tunaenda kupitia vichwa tofauti tofauti vya habari ambavyo vimenakshi kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kumbuka tu kwamba ligi kuu pamoja na michuano tofauti tofauti ya kimataifa kwa sasa imepisha zile mbio za usajili ambazo zinaendelea miongoni mwa vilabu kadha wa kadha vinavyounda ligi kuu soka Tanzania bara na vile ambavyo vina tiketi ya ushiriki wa michuano ya kimataifa, ambapo tayari Simba kupitia kurasa zao pendo kabisa zile official za mitandao ya kijamii walishatoa taarifa kuhusiana na sajili zinazoendelea, kadhalika pre-season ambayo tayari imeanza, huku kukiwa kuna tetesi zinazohusisha klabu ya wananchi kwa maana ya Young Africans kukita kambi kati ya mikoa miwili mashuhuri kabisa ikiwamo Arusha pamoja na Morogoro, huku taarifa za awali zikihusisha klabu hii kuweza kuweka kambi nje ya bara la Afrika kwa maana ya Uturuki, ambapo mpaka hivi sasa mwafaka bado haujafikiwa. Yote ni kusubiri na kuona wapi hasa machampioni hawa mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara wataenda kukita kambi yao kwa maandalizi ya msimu unaofuata. Naam, basi kupitia kurasa za magazeti leo hii kwa kuanza na gazeti la Championi. Gazeti la Championi leo hii lina kichwa kikubwa kinachosomeka kulia unapigwa, kushoto unapigwa, huku pembeni kuna picha ya kiungo mshambuliaji machachari kabisa kutoka Burkina Faso Stephane Ki Aziz ambaye ni mchezaji mpya wa timu ya wananchi Young Africans ambaye hivi sasa ameweza kuibua gumzo kubwa mara baada ya utambulisho wake kuweza kuwa na mashiko kutoka pande tofauti tofauti za ndani na nje ya nchi, ambapo vikosi vimewekwa hapa vikosi ambavyo vinadhaniwa kuja kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha wananchi, ambapo golini kuna golikipa Msheri, huku Kibwana Shomari, Jobu Baka na Bryson wakiwa wamesimama kwenye nafasi ya ulinzi, Faridi Musa Mauya na Moloko wakiwa kwenye nafasi ya viungo, alikadhalika na Shuaboy, huku Kambole na Makambo wakisimama kwenye nafasi ya ushambuliaji, huku kikosi cha kwanza kikiwa kinamuonyesha Diarra Jigi akiwa langoni, huku Juma Shabani, Nondo Mwamnyeto, Bangala yani Kilomalisa Joyce wakiwa kwenye nafasi ya ulinzi, huku nafasi ya kiungo ikiwa na Aucho Bigirimana, Gael Faisal, Salum Feitoto wakiwa kwenye nafasi ya kiungo, huku nafasi ya ushambuliaji ikiwa na Ki Aziz, Mayele Fiston pamoja na Bena Morrison BM3. Chini kabisa kuna kichwa kinachosomeka huku Yanga wakibaki Bongo, Simba wafikia hoteli ya Kishua Misri. Ni hoteli gani hiyo na kambi wameweka wapi? Basi ni kupitia gazeti la Championi utaweza kujua. Simba kupitia semaji lao la kimataifa Bwana Ahmed Ali aliweza kuainisha kwamba Simba itaweka kambi ndani ya jiji la Ismailia. Na kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii basi waliinadi hoteli ya Mercury kuwa ndio hoteli waliofikia na kuweka kambi hapo, wakijiweka sawa kwa maandalizi ya michuano ya kimataifa. Yes, kaze uwezo wa Aziz Ki hauna shaka. Okra aanza na mambo matatu Simba. Ni yapi hayo? Basi kupitia gazeti la Championi limeweza kuainisha yale ambayo yanahusu michezo, huku kukiwa kuna kichwa kinachosomeka firi ya mkuta mazito Simba Sports Club akwama kwenda Misri. Ni kipi hicho kilichomkwamisha ama ni yapi ambayo Yamezungumziwa humu, basi ni kupitia gazeti la Championi utaweza kufahamu ni kipi hasa kinaendelea kuhusu mshambuliaji huyu hatari kabisa anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa. Kupitia gazeti la Heka Heka Dimbani leo hii kuna kichwa kikubwa kinachosomeka AZIZ KI achota bilioni 1 Young Africans. Naam, tizi la Simba Misri balaa wawili Yanga wapigwa panga dakika za mwisho. Azam FC ya msimu ujao Simba Yanga zijipange. Yote ni kupitia gazeti la Heka Heka Dimbani. Kuna picha kubwa inayomuonyesha rais wa timu ya wananchi Engineer Hersi Said akiwa na mchezaji wao nyota ambaye wamemsajili na kumtambulisha hivi karibuni Stephane Ki Aziz, wakiwa kwenye picha pamoja wakiwa wameshika uzi wa wananchi ule, ikionyesha kunadi ule usajili ambao wameukamilisha. Naam, pembeni kukiwa kuna takwimu za Ki Aziz ambazo zinaonyesha katika mechi 38 kacheza mechi 29 akiwa na wastani wa dakika 2234, asisti zikiwa ni 6, nafasi za mabao 39, mashuti yaliyolenga goli ni 24, pasi muhimu ama zile key passes zikiwa ni 54, mikimbio 87, jumla amepiga pasi 1074, wastani wa pasi kila mechi ni 37. Yes, huku kuna picha zikimuonyesha Aziz akiwa na rais wa heshima. Yanga dau lake la usajili mshahara haijawahi kutokea. Huku kukiwa kuna picha za wachezaji nyota ambao wananukuliwa kuongoza kwa mishahara ndani ya kikosi cha wananchi wakiongozwa na Stephane Ki Aziz anayechukua milioni 21 kwa mwezi, anavuta mpunga wa milioni 21 kwa mwezi akiwa amemvuka Shabani Juma anayechukua milioni 18 kwa mwezi, huku Guy Bigirimana akichukua milioni 17 kwa mwezi, wakifuatiwa na Bernard Morrison pamoja na Fiston Kalala Mayele wanaochukua milioni 15 kila mmoja. Simba yaanika vifaa vitatu Misri, Okra akili Simba timu kubwa Afrika. Huku chini kwa kuna picha zinazoonyesha Bobos pamoja na Ouattara, alikadhalika na Manzoki Cesar, nyota huyu kutoka Congo DRC aliyehudumu kwenye ligi yenye ushindani kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki akitokea ligi ya Uganda. Namna kupitia gazeti Mama kwa upande wa michezo na burudani, Mwanaspoti leo hii likiwa lina picha kubwa kabisa inayomuonyesha kocha anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa, Zoran Maki, akiwa na baadhi ya nyota wanaounda kikosi hicho. Gazeti hili leo hii limenakshiwa kwa rangi nyekundu ambayo inaakisi kile ambacho kimekuwa kikifanywa bora zaidi na timu ya wekundu wa Msimbazi. Hii ndiyo Simba sasa, ikionyesha hapa benchi la ufundi likiwa lina watu tofauti tofauti. Karim Sbai kutoka Tunisia akiwa kocha mpya wa viungo, Faridi Kasimu akiwa ni mtaalamu wa misuli kutoka South Africa, Mohamed Hanched akiwa ni kocha wa makipa, huku Selemani Matola akiwa ni kocha mkuu msaidizi, wakiwa wamenakshiwa na picha za wachezaji tofauti tofauti akiwamo Moses Phiri kutoka Zambia, akiwa ni fundi haswa anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Alikadhalika Agostini Okra, Nasoro Kapama, Habibu Kiombo, Victor Akpan, Nelson Okwa, Mohamed Ouattara.
wakiwa nao wamenakshi gazeti la Mwanaspoti Jumamosi ya leo. Chini kabisa kuna picha inayomuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa na kichwa kinachosomeka Aziz Ki akoleza mzuka. Naam, hayo ni kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kutimua vumbi kwenye maandalizi kwenda kuanza msimu unaofuata, alikadhalika na sajili zinazoendelea. Fedha za Msuva ni kufuru. Imekuwaje? Ni mara baada ya Wydad kuingia kwenye hatia kuhusiana na kesi ambayo ilifunguliwa na nyota huyu wa kimataifa kutoka Tanzania Simon Happygod Msuva kuhusiana na madai ya stahiki zake kutoka kwenye klabu hii ya Waarabu na kudaiwa kumlipa bilioni 1.6, maagizo akiwa ametoka kwenye shirikisho la soka duniani FIFA. Yote ni kuhusiana na kile ambacho Simon Happygod Msuva alikuwa akidai kwenye klabu hii ya Wydad Casablanca kupitia magazeti yanayo nasibu taarifa tofauti tofauti zinazohusu timu hizi mapacha wa Kariakoo. Leo hii kuna gazeti la Wananchi pamoja na gazeti la Msimbazi kama unavyoweza kuona, huku gazeti la Wananchi leo hii likiwa lina yale yanayohusu usajili unaoendelea, usajili ambao unaendelea kutimua vumbi. Sababu tano Ki Azizi kusainiwa Yanga zimewekwa humu ndani. Wakala Lomalisa ni moto wa gesi, Yanga waingia kambini. Ni wapi huko? Basi ni kupitia gazeti la Wananchi wamezungumzia kuhusiana na timu hii ya Wananchi kuingia kambini, huku siri ya saa 9 usiku hii hapa picha ikimuonyesha Stephane Ki Aziz akiwa pamoja na anayekaririwa kuwa ni mama yake mzazi, alikadhalika wakala wake wakiwa wamesimama kwenye picha pamoja na mwekezaji wa timu ya Young Africans Bwana Gharib Said Mohamed. Yes, na gazeti la Msimbazi leo hii ikiwa ina picha kubwa inayomuonyesha Cesar Manzoki, kichwa kikisomeka Manzoki rasmi mzigoni Misri. Zoran ana jambo lake zito Ismailia. Kipa Mamelodi aitaka Simba, apata visa, akodiwa ndege maalum, mashine nyingine mbili kuifuata timu, utambulisho wao kufanyika huko huko ni kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi huko Ismailia nchini Misri. Kambi ya Simba Misri usipime, ina kila kitu kikali kama Ulaya. Kukiwa kuna picha zinazonakshi ile kambi ya wekundu wa Msimbazi walioiweka kwenye hoteli ya Mercury wakiwa wanajiandaa kwa msimu unaofuata. Ikumbuka tu kwamba Simba wakiwa huko jijini Ismailia kando kando mwa Suez Canal, mto wa Suez, bonde la Suez Canal, wataweza kufanya mechi tofauti tofauti za kirafiki wakiwa wanajiweka sawa kwa msimu unaofuata, wakisimamiwa kinaga ubaga na kocha mpya anayehudumu ndani ya kikosi hiko Bwana Zoran Maki. Basi ni hayo yaliyokuwa yanahusu michezo kupitia magazeti yaliyotoa taarifa ya kinifu kabisa leo hii ikiwa ni Jumamosi adhimu kabisa. Uko nami Nixon Bon kupitia Ayoma TV, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela, ambapo tumekuletea magazeti leo hii kwa msaada na kuwezeshwa na akaunti zetu zile yakinifu kabisa kupitia Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mpaka wakati mwingine, shukrani